Days sober. Clap for me. Clap for me, guys. Hey, niko na cheerleader squad hapa. Wacha niwaambie. It's been the best 100 days of my life. Tangu nitoke ushago nikiwa 14 year old mpaka saa hii nishakuwa mshosho.
Eh, bie. Bie, bie.
Like, this is the first time I've been sober in my life, like ile consistently. Mi nikikuwa sober, it's either I'm sick, hata si broke. Juu broke hata kama una kakitu, ukienda tu kwa baesa mali unakunywanga, hata kama una kakitu utalewa. Tuseme tu ukinipata sober, I am very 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 sick, ni kama naenda kwa baba. These are the best 100 days of my life. Lesson for today. The best thing that has happened to me in these 100 days is meeting the love of my life. Hey, msinione hivi guys, napendwa jamani. Anyway, sijui kama napendwa ama najichocha, lakini akianza kubehave kama network ya Telkom, ndawashow guys, ndawashow. Anyway, the best thing, I'm in a long distance relationship. And it is the best thing that has happened to me because I am grounding myself. I am grounded not by somebody, not by circumstance, not by money or anything. I am grounding me. Like everything that I am doing right now is for myself. I am working on myself emotionally, mentally, financially, kitabia. Juu tabia nazo nakuanga na tabia zimeoza mbaya. Yani imenipatia time ya kufocus, no distractions. Kidogo kidogo ushaekelewa mapaja moto, ushatupa mbao, una get? Like yani I am sober, napendwa vizuri, kupendwa nayo napendwa vizuri. Kamfuko pia, okay, haiko mbaya vile, lakini haiko venye naweza taka. Lakini because we are here to brag about God, tunajua hivyo venye nataka itakuwa tu soon. Nikiendelea tu na hii discipline na consistency yenye niko nayo.
Sema ukweli.
Maze, I've never been proud of myself. Na nimeishi kujua na kuanga sharp girl, but I didn't know staying sober is the best decision of my life.
Kwa nini unanitia maisha na wewe ndio unanyamba? Lakini
Ni venye tu mfuko imekataa kucooperate. Leo ningejishikia bonge la keki.
Wewe.
Ni nini baba kelele?
Hiyo mnyama.
Kunyamba si ni afya bana, ni nini? Leo yani ni venye tu mfuko imekataa kucooperate.
Tabia mbaya. Lakini tusinywe
Leo ningejishikia bonge la keki.
papa na
Anyway, I am just here to encourage somebody who thinks you can't stay sober and have fun. Look at me smiling here to here. Ebu ona ngozi. Cheki jo. Makali ni mbaya. Makali inafanya ngozi inanyauka. Cheki mpaka sasa ninatoa tu mashavu. Maze naangalia videos zangu za 6 months ago, naona hapa mlikuwa mnaona tu ma cheekbone. Ma cheekbone na ma cheekbone. Lakini saa hii ni mafurumbanya, mafurumbanya, eh? Wewe. Unacheka nini Michael? Like I feel amazing. Saa hii hata sitamani pombe, nimechukia pombe, sijachukia walevi, sitaki kuona pombe karibu na mimi. Yani the best decision of my life.
Sitaki kunusia pombe.
If you're out there you think you can't. If I did it, mimi MABETA. Kama ni mimi niko sober walai. Mtu asikwambie kuna mkate ngumu mbele ya chai. Na venye tu tunasemanga, we are here to brag about things that God can do. Mi nakwambianga, if you feel like you want to give up, nikumbuke tu.
Auntie.
Ukuwe tu na reason ya kushikilia tu hapo. Just remember my story. Mimi ni ndio Job wa saa hii wa ni millennials ama ni Gen Z? Hata sijielewi. Like I am the Job. You remember the Job story in Bible, whatever devil stole from him, Mungu alimpiga times 4. Sasa mimi yangu Mungu namwambia ikikaa kurudi aongeze tu masufuri, masufuri kama 6 hapo mbele. Anyway, 100 days sober. Tulisema tunahesabu ikifika 365 tunaacha kuhesabu kwa sababu ishakuwa nini? Ishakuwa lifestyle. Haya sasa ekeni za keki hapo hivyo M-Pesa kwa bio. Watuwekee za keki, si ndio baba?
Eh.